KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'd. Amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa taufiki yake tuko katika viwanja hivi, viwanja vya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo ada yetu kwa kila mwaka. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo tumearithi haya kutoka kwa wenyewe walioyaanzisha, basi tudumu nayo mpaka mwisho wa nyumri zetu na yadumishe mpaka siku ya Kiyama. Lakini tunaomba pia Mwenyezi Mungu tupe baraka za wenyewe walioyaanza haya inshallah. Ndugu zangu, tuliyemkusanyikia ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa Mtume Muhammad hasa yeye ni rehma kwetu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatukukupeleka ewe Muhammad ila hali ya kuwa ni rehma kwa walimwengu. Rehma hii inapatikana katika mafunzo aliyoyafundisha bwana yule. Bwana mkubwa huyu ametujilia na mafunzo ambayo ndiyo hasa maisha mtu anayotakiwa kuishi nayo. Ukiyashika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi wewe katika jamii utakuwa ni mtengenezaji, huwezi kuwa mharibifu. Wewe katika jamii utakuwa kipenzi cha watu, huwezi kuwa adui. Katika jamii utakuwa ni manufaa kwa watu, hata siku moja huwezi kuwa ni madhara kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukue tu katika mafunzo maneno matatu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba wake Abu Dharr al-Ghifari. Tuyashike hayo, tuishi nayo, na kila mmoja lau anayashika na akaishi nayo, basi hakuna mtu atakayekuwa bora kama Muislamu aliyashika haya. Mtume anamwambia Abu Dharr, la aqla katadbir, hakuna akili, hakuna utambuzi kama mtu kufikiri vizuri kile unachotaka kukifanya, kama mtu kuyapangilia vizuri mambo yako. Unapotaka kufanya lile la kufanya, basi ulifikirie kwamba hili litakuwa lina athari gani na lina manufaa gani. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, in kana khairan fam wa in kana sharran fanta. Ukitaka kulifanya jambo lifikirie vizuri mwisho. Jambo lile likiwa ni kheri litende, lakini likiwa ni shari liache, katazika nalo. Anamwambia la aqla katadbir, lakini pia anamwambiaje? Wala kaffa wala waraa kalkafi, hakuna uchamungu kama kujizuia na maasi. Hakuna uchamungu kama mtu kujizuia na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake ni kwamba viungo saba, moyo wako kitu cha kwanza kabisa ukisafishe, yasiwemo ndani ya moyo wako yale yaliyokatazwa. Ulimi wako usiseme yale Mwenyezi Mungu aliyokataza. Mkono wako usifanye, usishike Kile alichokikataza Mwenyezi Mungu. Tumbo lako lisile kile alichokikataza Mwenyezi Mungu. Tupu yako isende katika haramu. Kad aflaha almu'minuna, wamefaulu waumini, wakatajwa, lakini katika sifa anasemaje? Walladhina hum lifurujihim hafidhun man dhamina li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi dhamintu lahu aljanna, atakayenidhaminia kilicho kati ya taya zake mbili, maanake ulimi wake asitamke ya haramu, na akanidhaminia kilicho kati ya miguu yake, maanake tupu yake, asiendee mahali popote pa kukidhi matamanio palipo haramu, asema huyo dhamintu lahu aljanna. Kwa mtu akaichunga tupu yake isifanye alilolikataza Mwenyezi Mungu, lakini akazuia ni miguu yake pia isende pale alipopakataza Mwenyezi Mungu, basi huyu akitekeleza tu yaliyo wajibu ambayo kuyatekeleza ni katika kujizuia na haramu, asitende sunna hata moja, huyo ni mcha Mungu. Kinyume chake, fanya amali zako zote, kesha msikitini, funga kila siku, shinda na saumu, lakini kama kuna mambo ya haramu wayatenda, wewe hufai kuitwa mcha Mungu, wala si mcha Mungu kama, wala si mwadilifu hata uadilifu. Hata mwanao mwenyewe pia hufai kumuoza. Manake wewe hufai, huna sifa ya kuwa walii. Wewe una mtoto wa kike, lakini una dhambi hiyo huwezi kuiacha. Twendapo hasa sheria inavyotaka, hufai kuwa walii wewe. Na ndio maana mashehe zetu wengi akienda kuozesha mahali, hata kama baba mzazi yupo, lakini lazima akachukua idhini kwa mke. Kwa nini? Pengine huyo mawali wenyewe siku hizi ndio hao tena, hawana zile sifa za kuwa mawali, maanake si waadilifu. Kwa hiyo la waraa kalkafi wala hasaba kahusnil khuluqi, wala hapana cheo kama mtu kuwa na tabia nzuri. Wewe ukishakuwa na tabia nzuri, basi kila mahali wewe utafaa kuitwa mwenye cheo, kila mahali utafaa kuitwa muadham, tabia zako zikiwa nzuri. Khaslatani la yajtamiani fi mu'minin albukhlu wa su'ul khuluqi, mambo mawili hayakutani kwa muumini, ubakhili na tabia mbaya. Na wengi wetu ni mabakhili, si watoaji tena, na tabia mbaya zote tunazo. Kwa ndugu zangu, haya mambo matatu tuyashikeni na tujipambeni nayo, ikiwa kweli hasa sisi ni wapenzi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ninaamini kweli tunampenda Mtume. Kwa kuwa tunampenda, basi kwa baraka ya mapenzi haya, basi Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe wafuasi wa hakika wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Je, unatafuta chuo bora kitakachokupa elimu yenye ubora, maarifa ya vitendo na kukuandaa kwa ajira au kujiajiri? Hii ndiyo fursa yako. Mkuu wa chuo cha kilimo na mifugo Kachenje Training Institute anawatangazia wahitimu wote wa kidato cha 4 na 6 pamoja na vijana wenye shauku ya kujifunza kuwa nafasi za masomo kwa mwaka mpya wa masomo sasa zimefunguliwa rasmi. Kachenje Training Institute ni chuo kinachotoa mafunzo bora katika sekta ya kilimo na mifugo, kuzingatia elimu ya nadharia na vitendo ili kuandaa wanafunzi kuwa wataalamu mahiri na wazalishaji wa kisasa. Chuo kipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya Same, kijiji cha Makanya, kikiwa karibu kabisa na barabara kuu ya mabasi ya Dar es Salaam na Arusha, hivyo ni rahisi kufikika kutoka maeneo mbalimbali nchini. Usikose nafasi hii adhimu ya kujijengea maisha bora kupitia elimu yenye tija. Masomo yataanza rasmi mwezi Septemba, hivyo wahi kujiandikisha mapema kwani nafasi ni chache. Kwa mawasiliano na usajili, wasiliana nasi kupitia email admin@kachenje.ac.tz au 0713331986. Kachenje Training Institute tunawakaribisha kwa maarifa na ujuzi.